Naibu Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, amesema kuwepo kwa tawi la taasisi ya uwekezaji wa UTT AMIS itasaidia kurahisisha utoaji wa elimu ya uwekezaji katika soko la fedha na mitaji kwa kuwakomboa wananchi mbalimbali wanaoishi Zanzibar. Akizungumza katika ghafla ya ufunguzi wa tawi hilo katika ukumbi wa jengo la Sheikh Thabit Kombo Michenzani mjini Unguja, amesema kuzinduliwa kwa tawi hilo inadhihirisha wazi azma ya serikali ya kuwafikishia huduma ya kifedha wananchi inatekelezwa kwa vitendo na kusaidia uwekezaji wa masoko ya kifedha kiushindani.
Nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuruni sana kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi leo katika shughuli hii. Ndugu mwenyekiti, nikumbuke kuwa uanzishaji wa kampuni hii ni chachu katika kuhamasisha wananchi wawe na ushiriki mpana wa uwekezaji katika masoko ya fedha na mitaji. Hivyo basi, kufunguliwa matawi ya kampuni ya UTT AMIS katika mikoa tofauti nchini inadhihirisha wazi kuwa azma ya serikali ya kufikisha huduma ya kifedha karibu na wananchi inatekelezwa kwa vitendo. Na mmeeleza hapa kwamba mmeshafungua matawi katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha, bila kusahau Dar es Salaam na Dodoma, makao makuu ya nchi. Na leo hii mko Zanzibar. Ni imani yangu kwamba kasi hii ya ufunguaji matawi mtaendelea nayo katika mikoa mingine. Kwa hiyo tuendelee kuwapa changamoto hiyo ili sasa tuone matawi ya UTT AMIS yanatapakaa nchi nzima, ili kuanzia mikoa yote iliyosalia ya Tanzania bara na Zanzibar ikiwemo Pemba. Na mimi sina shaka na hilo, kwa sababu kuna mambo ya sheria ambayo yananipa moyo sana. Kwanza mmezungumza juu ya mafanikio ambayo mmekuwa mkiyafikia, ikiwemo kuongeza kubwa zaidi ambalo limenivutia, miongoni mwa yaliyonivutia ni jinsi ambavyo mnaweza kutoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba taasisi hii inajiendesha kwa faida.
Aidha, amesema ni vyema viongozi wa taasisi hiyo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kuifahamu taasisi na malengo yake, sambamba na kupongeza uongozi wa taasisi hiyo kwa kazi nzuri ya kuwanufaisha Watanzania, kutoa tozo kwa kila aliyewekeza kwa kila mwaka kwa taasisi yao, pamoja na kuwataka kutumia nafasi hiyo kuwapatia wananchi huduma iliyo bora na wananchi kuendelea kuamini taasisi zilizopo serikalini.
Lakini ubunifu ambao umekuwa nao wa kubuni mifuko ya aina mbalimbali, sasa ni juu ya mwananchi mwenyewe kuangalia ni eneo gani ambalo anadhani ni mahsusi zaidi kwake. Kwa hiyo mkitanua wigo wa hiyo mifuko na mkitoa nafasi kwa wananchi kuwa na machaguo mengi zaidi, maanake mnaongeza idadi ya wateja. Kwa hiyo itasaidia vile vile kuwafanya muwe kivutio cha Watanzania wale wengi katika maeneo yote ya nchi. Ndugu mwenyekiti, kwa mafanikio haya hatuna budi kukupongezeni kuanzia bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri ya kuwanufaisha Watanzania kwa kuwapa faida ya uwekezaji wao kila mwaka tangu kuanzisha huduma za uwekezaji zinazotolewa na kampuni ya UTT AMIS. Kuanzishwa kwa tawi hapa Zanzibar kutarahisisha zaidi utoaji wa elimu kwa wawekezaji katika masoko na fedha na mitaji kwa wananchi ambao wanaishi Zanzibar.
Mapema mkurugenzi wa taasisi ya UTT AMIS Simon Migangala amesema taasisi yao inatekeleza majukumu yake kulingana na sheria ya masoko ya mitaji na imekuwa ikiweka dhamana na wajibu wake kwa kuthamini na kuwanufaisha wananchi kwa huduma zilizopangwa.
Sasa tumekuwa tukistudy kwa muda mrefu na tulikuwa hatujapata space ambayo ni appropriate, lakini sasa tumepata, Mheshimiwa Naibu Waziri, na tukasema basi tuifungue. Lakini kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyo point out siku ile, taasisi hii inakwenda vizuri sana, Na sisi kwa kweli commitment yetu ni kujitahidi inavyowezekana ili kusudi iwe taasisi bora kabisa, na hata ukienda sehemu, Mheshimiwa Naibu Waziri, uweze kujivunia kwamba kuna taasisi fulani inafanya kitu hiki. Kwa hiyo sisi hatulali, tunahakikisha kwamba huduma zetu tunaziboresha sana.
Akitoa salamu za mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo, kaimu mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya UTT AMIS Juma Muhimbi amesema wataendelea kufuata miongozo iliyotolewa ili taasisi yao iweze kuboreka zaidi na kuweza kutoa huduma stahiki kwa wananchi.
Utendaji wa taasisi ni mzuri na unazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021, taasisi ilifanikiwa kuongeza ukubwa wa mifuko au schemes kwa 50% na kufungua matawi kule Arusha, Mwanza, Mbeya na leo hii tunafungua tawi la hapa Zanzibar. Tutaendelea kufanya uchambuzi na kufungua matawi kadri uhitaji wa huduma utakavyokuwa unakidhi vigezo na masharti. Katika mikoa ambayo taasisi yetu haijafungua ofisi, tunatumia matawi ya benki ya CRDB ambayo yako nchi nzima. Tunawakumbusha wawekezaji wetu kutumia huduma ambazo pia zinapatikana kwa njia ya mtandao, kwa kupitia simu yako, kama walivyoimba rafiki zangu hapa walipokuwa wanatuburudisha na ngoma zao, kwa kupiga nyota 150 nyota 82 reli na kwa kupakua na kutumia app ya UTT AMIS kutoka App Store au Google Play.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.